Jumla ya wagonjwa 14,574 walifanyiwa upasuaji mbalimbali ikilinganishwa na wagonjwa 13,618 kwa miaka ile miwili mingine iliyopita, yaani kati ya 2019 20 mpaka 2020 21, ikiwa ni ongezeko la asilimia 3.4 kwa kipindi hiki kilichopita cha miaka miwili iliyonayoisha. Kwa hiyo kumekuwepo na ongezeko kidogo la wagonjwa ambao wanahudumiwa katika taasisi ya mifupa na ubongo MOI. Hata hivyo, ningependa niainishe maboresho makubwa ambayo serikali zetu zimefanya hasa ndani ya hii miaka miwili. Hizi nimezigawanya katika makundi mawili. Kuna huduma ambazo zimekuwa zikiendelea na sasa zimeboreshwa na kuimarishwa. Mfano, kubadilisha nyonga kwa maana ya total hip replacement. Tumeweza kuhudumia wananchi 363 nchini ambao walifika katika taasisi yetu MOI. Kubadilisha magoti, yani total knee replacement, 320. Na kama alivyosema mkurugenzi, kuna wananchi hawajui kama hizi huduma zinatolewa MOI. Na hata leo asubuhi tu nimepata message ya mwananchi mmoja ambaye na mama yake kijijini akisumbuliwa na maumivu ya magoti, lakini hajui kwamba nchini hapa serikali imewekeza hii huduma katika taasisi yake ya MOI Muhimbili. Vile vile tumeweza kufanya upasuaji mkubwa wa mifupa ya kiuno, yani pelvic acetabular surgery, kwa wagonjwa 192. Vile vile wagonjwa 481 wamefanyiwa upasuaji wa magoti na mabega kwa njia ya matundu madogo, knee and shoulder arthroscopic surgery. Maana yake hatuhitaji kufungua au kufanya upasuaji mkubwa kwenye eneo la bega au kwenye goti ili tufikie eneo la kufanya upasuaji. Tunatumia vifaa, unafungua kidogo tu, unaweza kuiona ile sehemu ambayo unahitaji kufanya upasuaji na unaweza ukaendelea na upasuaji bila kufanya upasuaji mkubwa ambao unahitaji kidonda kipone, unaweza ukapata infection, lakini pia kukaa hospitalini muda mrefu. Vile vile wagonjwa 629 wamefanyiwa upasuaji wa uti wa mgongo kwa kufungua eneo dogo, yani minimally invasive spine surgery kwenye mgongo bila kupasua mgongo wote, kisehemu kidogo kinatengenezwa kufikia hiyo sehemu ya kurekebisha.